Naam, waligani mwanafamilia wa channel yako pendwa, karibu sana. Unaweza kusubscribe pia, usisahau pia ku like, share, like na kucomment. Sasa kilicho happen kupitia page ya Tanasha Donna Oketch, tumeona ameweza kushare nasi story ambayo aliweza kuweka video ikimwonyesha Alikiba akiwa na play akiwa na ana play a song, na hii inaweza kusema kwamba ni moja ya kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kuna kitu ambacho kinakuja kutokea, na asikwambie mtu, kwa sababu kutokana na ukimya wake wa muda mrefu kuna ngoma ambayo imeweza kutoka, lakini sasa hivi tunaambiwa kwamba kuna kazi ambayo inakuja kutokea sasa hivi, na Tanasha ameweza kujihakikishia kabisa kwamba anafanya vizuri katika career yake ya muziki. Sasa ukitizama vizuri unaona kabisa kwamba kuna post aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ukionyesha akiwa akimweka Alikiba katika page yake hiyo ya Instagram, na hii inaweza kusema kwamba kuna kazi ambayo inakuja, na inaweza kusema kwamba kuna kazi ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine itakuja kuboost kazi za Tanasha, lakini pia tunaona kabisa kwamba Alikiba atakuja kufanya kitu kikubwa sana Tanasha, kwa sababu tunaona kabisa kwamba waliwahi kufanya kazi katika nyimbo ya Nagaramia ambayo Alikiba pamoja na Christian Bella waliweza kushirikiana, lakini pia Tanasha alitumika kama video vixen. So Tanasha Donna Oketch aliweza kumposti Alikiba, naweza kusema kwamba ni kitu kizuri sana ambacho kwa namna moja ama nyingine wengine hawajakitilia maanani sana, lakini hapa utajigundua ni kitu gani ambacho Tanasha Donna Oketch amekimaanisha. Sasa kitu kimoja ambacho nataka kukifahamu ni kwamba Alikiba ni fani mkubwa sana wa muziki wa Alikiba, au sio? Na tunaona kwa namna moja ama nyingine Alikiba ni msanii ambaye aliweza kumuibua, naweza kusema hivyo, aliweza kumuibua Tanasha Donna Oketch, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kumsaidia na kuweza kumtambulisha katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Na hata pengine labda pengine Diamond alikuwa pengine anajiuliza kwamba mtoto huyu anatokea wapi, na pia kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu inajulikana hivi kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapenda sana vitu vipya ambavyo vinafanya vizuri sana katika industry yake ya muziki wa Bongo Flava, na tunaona akawa na mahusiano naye Tanasha Donna Oketch, and end of the day wakaweza kudate, na baada ya kudate tunaona kabisa kwamba waweza kufanya kazi pamoja, ngoma na kwa jina la Gere. Sasa tunaambiwa kwamba kuna kazi mpya ambayo inakuja siku za hivi karibuni, na kazi hiyo unaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Alikiba, au sio? Tanasha Donna Oketch pamoja na Alikiba wanakuja kufanya kazi pamoja. Sasa kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ni Tanasha Donna Oketch kuweza kuweka hadharani kwamba kuna collab ambayo inakuja kutokea, au sio? Sasa ukipitia katika peji ya Tanasha Donna Oketch, tunaona posti ya mwisho nyimbo yake ya Maradona, ni video ambayo ni hit song ambayo tunaona hata mwanae NJ Naseeb Junior akiwa pamoja na Tanasha Donna Oketch, na akaandika "Maradona official whole video out now, hit the link on my bio to check it out", au sio? Na tunaona kabisa kwamba ni video ambayo kiukweli imetumia pesa nyingi sana, au sio? Kuhakikisha kabisa kwamba anafanya vizuri sana. Pia tunaona kama hii baada ya Maradona inawezekana kabisa kwamba kuna hit song ambayo itakuja kutokea, na hii hit song maana ni kwamba atakuja kufanya vizuri zaidi, kuhakikisha kabisa kwamba anakuja ku take over the industry ya muziki wa kizazi kipya. Kuna watu wengi wanatamani kuona Tanasha Donna Oketch akifanya kazi na wasanii wakubwa. Sasa wewe kama shabiki, maoni yako yako vipi? Je, Tanasha Donna Oketch hii collab yake pamoja na Alikiba, wewe unaizungumziaje? Kwa sababu Alikiba ni moja ya wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine alijua kipaji cha Tanasha Donna Oketch, na ndio maana kwa namna moja ama nyingine akaweza kumweka katika video yake ya Nagaramia, na kipindi hicho alikuwa ameshirikiana na Christian Bella katika new song ambayo waliweza kufanya pamoja fresh kabisa.
Sasa Tanasha Donna Oketch ameweza kumweka Alikiba. Sasa kitendo hicho kinatafsiriwa kabisa kwamba kuna wimbo mpya ambao utakuja kutokea. Sasa mafans wa Alikiba wanatamani kuona vitu vipya, na tunaona wengi wanatamani sana kuona Alikiba akitoa back to back, back to back ikimaanisha kwamba ni ngoma juu ya ngoma, ambapo ngoma hizo zitasaidia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kabisa kwamba Alikiba anakuwa katika level ambazo kiukweli sio kama alivyokuwa zamani. Lakini pia Alikiba amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kabisa kwamba ana maintain status yake na pia kuhakikisha kabisa kwamba hashuki katika career yake ya muziki. Hakuna kitu ambacho msanii anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kabisa kwamba anabakia katika career yake ya muziki. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch yeye mwenyewe tayari ameshafanya kazi mpya, na tunaona watu wengi wameifurahia kabisa kwamba Maradona ni mmoja kazi ambayo ameweza kutoa Tanasha Donna Oketch. Na ukiingia katika upande wa YouTube nadhani utaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kujitahidi na tunaona ameweza kutoa ngoma hiyo video, na Tanasha Donna mwenyewe tunaona kupitia page yake ya YouTube, account yake ya YouTube, tunaona Maradona 2 weeks ikiwa na milioni 1.6, yani 1.6 million. Naweza kusema kwamba ni kitu kizuri sana kuweza kupata 1.6 million within 2 weeks. Naweza kusema kwamba ni kitu kizuri sana na amejituma kweli kweli. Na pia tunaona ngoma hii imeweza kufanya vizuri sana katika ngoma zote ambazo kuzitoa. Naweza kusema kwamba ngoma hii ya Maradona ni watu walikuwa wanaisubiria kwa hamu kubwa sana. Kwa wewe, cha msingi dondosha maoni yako hapo chini katika comment section, uniambie maoni yako lakini tafakuri yako kuhusiana na wimbo mpya kati ya Alikiba pamoja na Tanasha Donna Oketch. Je, unahisi ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika kuhakikisha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anarudi kwenye form, au sio? Arudi kwenye form na kuhakikisha kabisa kwamba anahakikisha kabisa kwamba ana take over the industry, kwa sababu akifanya kazi na King manake hii inaweza kusema kwamba ita take over. Sina maneno mengi sana, dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya channel yako pendwa, na pia shusha maoni yako nasi pia tutafanyia kazi ndani ya channel yako pendwa ya burudani.